His Excellency the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, His Excellency the Deputy President, His Excellency Mheshimiwa Abraham Kithure Kindiki, all protocol observed. Watu wa Garissa, assalamu alaikum. War ma fiican tihiin? Mimi nitaanza na mwisho. Rafiki yangu alikuwa anasema mwisho. Na nitamaliza na kwanza. His Excellency, what you have done yesterday at Wajir was a milestone. The decree you read at Wajir Qorehe grounds made us to develop goosebumps. It was a declaration of independence for the people of Northern Kenya. His Excellency, sir, sisi kama watu wa Northern Kenya, jana ndio kalenda yetu ilikuwa imeanza. Jana ndio ilikuwa tarehe 12 Disemba 1963. Leo ndio tarehe 13 Disemba 1963. Somo sawa? Waromemba shegne. Shalay Nobel wasoma anag. Jana ndio sisi tulianza kuwa wa Kenya, His Excellency. His Excellency, of all the things ulikuwa unaonyesha leo, maendeleo yote ulikuwa unatuonyesha leo, ya kwanza kabisa yalikuwa hiyo. Kulikuwa na serikali nne, marais nne mbele yako walipita katika Kenya. Hizo maserikali ya marais manne wote tuko na black dots in our heart. Tukianza na rais ya kwanza, tunamkumbuka yeye kwa ajili ya sessional paper. Si ndio Somorno? Sessional paper number 10. Tunamkumbuka yeye kwa ajili ya emergency laws. Somorno msana Ben. Rais ya pili tunamkumbuka yeye kwa ajili ya Wagala Massacre. Tunamkumbuka yeye kwa ajili ya Garissa Concentration Camp. Tunamkumbuka yeye kwa ajili ya Malkamari. Hiyo yote ilikuwa uchungu kwetu. Ingawa tulimsamehe alipotoa emergency laws. Rais wa tatu Mwai Kibaki tunamkumbuka yeye kwa ajili ya deportation camp in Kasarani. Hatujasahau vile tumefanya watu wetu watu wa Eastleigh. Rais wa tano ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kutukata sisi kwa rasilimali. Huyo rais ndio yule ametuweka sisi chini sana. Pole sana rais, kwa vile najua mmeungana sasa, lakini lazima tutoboe yale yaliyoko kwa moyo wetu kama sisi watu wa Northern Kenya. Ni rais ambaye alisema sisi hatufai kupata rasilimali ya Kenya. Alitunyanyasa sisi kwa ajili ya census. Hesabu zetu alizifanya chini. Election votes alitufanya chini. Kipande alitufanya chini. Ndio unaona sasa watu wanatupigia mabafu, wanatuambia sisi hatuna hesabu. Hayo yote ni uongo. Rais, my brother, mimi nilikampaign na wewe na nakujua sana. Ni wewe nakumbuka mtu wa kwanza kunipigia simu nilipoingia nikiwa Bura kucongratulate mimi ilikuwa wewe. Nakumbuka wewe ni mtu rais ambaye amenipigia simu akiwa US ukaniambia Fafi iko vipi usiku wa manane. Mimi nakujua ile moyo uko naye kwa watu wa Northern Kenya. Tutakukumbuka, acha nimalize bana. Tutakukumbuka wewe kwa declaration ya Wajir jana. Itakana sisi tutaambia watoto wetu ni wewe ulituweka hapo na ulitufanya sisi wa Kenya. Ya pili, rais, ulitupatia kazi. Vijana wetu ulitupatia kazi. Ulituweka serikali. Uliweka ndugu yako CS na tunashukuru sana rais. Ulipatia vijana wetu docket ya security. Si wewe rais wa kwanza kupatia watu wa Northern Kenya security docket. Moi alitupatia CGS. Moi alitupatia waziri wa Home Affairs ambaye ako na wewe saa hizi. Watu hawajaongea saa hiyo. Kibaki alitupatia police commissioner. Watu hawajaongea saa hiyo. Kibaki alitupatia waziri wa defense Haji. Watu hawajaongea saa hizo. Kwa hata ile serikali ambayo ilitudhulumu ya Uhuru, tulikuwa na AP commandant Shurie na deputy wake Gawo. Watu hawajaongea. Wale vijana uliopatia kazi kwa ajili ya masomo yao, experience yao na kila kitu. Kama hawajaongea saa hizo, kwa nini wanaongea saa hizi? Na wale wengine walipatia sisi mamlaka ya security, former president walijua ya kwamba the Somali community is loyal, will never betray them and will protect them with their blood.
They know that we will do the same to you. We will protect you. We will protect the terrain. We will stand with you. We will go with you. We will walk with you. Wakisema waseme rais, sisi tuko na wewe hapa. Mwisho kabisa rais, najua Duale ulimpatia kazi. Mimi niko na message from watu wa Balambala, Garissa Town na Fafi. Ni wale walisimama na wewe katika UDA. Ni wale walikuwa na wewe kila mahali kuhakikisha ya kwamba ile kura ulipata kutoka Garissa ni sisi tulikupatia. Ulipatia kijana yetu Duale, ni rafiki yako, ametembea na wewe kwa siku nyingi. Ile mamlaka umempatia tunakupatia shukrani, lakini tunajua hata kama hangekuwa kitu kingine ungempatia rais. Kuna kijana mmoja pale wa PS kutoka Fafi ulimpatia kazi huko. Tunataka, najua serikali imepanuliwa sasa, imekuwa kubwa kabisa, kila mtu anaingia ndani, kuna wengine watatolewa. Nataka huyo kijana, sisi tunahesabu kama ile kiti ulitupatia ya UDA ya Balambala, Fafi na Garissa. Nataka PSD, na kuomba, sio kutaka, na kuomba, na anafanya kazi kwa dhati. Wewe mwenyewe unajua ya kwamba kazi yake ya East Africa Affairs amefanya kwa bidii na anaijua. Tunakuomba huyo kijana akae, na maombi ingine mwisho tu ya huyo kijana, kama unaweza kutupelekea maji, because najua mimi siwezi omba kitu hapa. Niliomba nikiwa Karen, ukiwa deputy president, na unajua mashida za Fafi yote. Utupatie huyo kijana kama unaweza kupelekea hata wizara ya maji, ndio Fafi ikuwe na maji. Kwa hayo machache, His Excellency, we will work with you. Watu wa Garissa, watu wa Fafi, watu wa Balambala, watu wa Dadaab, watu wa Lagdera, watu wa Ijara, si muko na rais? War ma been isku sheegaynaa? War madaxweyne soma la socotiin? Soo ma la soconayno? Waxa Qur'aan oo akhrinayso miyna maqlayn? Maxaan u akhrinay? Ninkan aan la soconno soomaho, oo meel aan la tagno soomaho, sooma la dhimanayno, sooma dhiig u daadinayno, soo meel bu u tegayno, sooma meesha hore aan geynayno, sooma hakishana makigle? Onyesheni mkono sasa. Asanteni sana.